Ni mkurugenzi wa shirika la lighforTheWord Tanzania. Tumekusanyika siku ya leo ikiwa ni mkusanyiko wa wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali pamoja na serikali katika kuweza kujadiliana ni jinsi gani sisi wote kwa pamoja tunaweza kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wanapata fursa ya kuweza kuendelea na masomo yao. Kwa hiyo lengo kubwa la mkutano huu ni kuweza kubadilishana uzoefu na kuweza kukaa pamoja kuweza kuangalia kwamba kutokana na changamoto mbalimbali katika utoaji wa huduma ya elimu jumuishi ni mikakati gani tunaweza kukaa kwa pamoja tukakubaliana. Kwa hiyo kuna taasisi ambazo zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano lighforTheWord tunafanya kazi katika kuwasaidia watoto wenye changamoto ya kuona. Lakini kuna watu wengine ambao nao au mashirika mengine ambayo yanafanya kazi katika maeneo mengine. Kwa hiyo unakuta kwamba tukikaa kwa pamoja inatupa fursa ya kuweza kuangalia kwamba kila taasisi inafanya kazi gani na kitu gani unaweza ukakichukua kutoka kwenye taasisi moja ukajaribu kuweza kukifanyia kazi. Lakini jambo lingine ambalo linatukusanyika hapa, linatufanya tukusanyike hapa ni kwamba ukimwangalia mtoto mwenye ulemavu anahitaji huduma nyingi ambazo hizo huduma haziwezi zikatolewa na mdau mmoja. Kwa hiyo mkusanyiko huu unatupa fursa ya kuweza kuangalia sisi na wadau wengine au sisi kama wadau katika eneo hili la elimu tunaweza kufanya vipi ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutumia rasilimali ambazo ni chache. Ukiangalia yale malengo ya maendeleo, lengo namba 17 linazungumzia partnership, linazungumzia umuhimu wa wadau mbalimbali kuweza kufanya kazi kwa pamoja ili kuweza kutimiza malengo mbalimbali. Kwa hiyo mkutano huu ni moja ya yale mambo ambayo yanasaidia ili kuweza kulifanikisha ile lengo la kuweza kufanya kazi pamoja la partnership.